Kwa upande wa mradi ya maji ambayo inasimamiwa na RUWASA, sisi tuna miradi ambayo kwa kipindi hiki cha miaka 4 na zaidi tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani, tuna miradi takriban 10 ambayo inatekelezwa katika vijiji 34 vya wilaya yetu ya Nyasa, na kwamba zaidi ya shilingi bilioni 25 zinatumika katika miradi hii na kuwafikia wanufaika wapatao 101,220 katika tunapokamilisha utekelezaji wa miradi hii. Kwa uchache tu naweza nikatoa mfano. Kuna mradi ambao umekamilika, mradi wa maji wa Liuli. Mradi huu uligharimu shilingi bilioni 4.8. Mradi umeshakamilika kwenye kata ya Liuli, wananchi wanapata maji, huduma ya maji safi na salama. Lakini tuna mradi ambao unaendelea utekelezaji wake unaitwa Litui Group. Tumepata fedha shilingi bilioni 6.5. Mradi huu unaendelea kutekelezwa ili unagusa kata mbili, kata ya Linga pamoja na kata ya Litui. Kwa hiyo tunapokamilisha huu mradi pia utakuwa umesogeza huduma ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, na kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekusudia kwamba anamtua mama ndoo kichwani. Tuna mradi wa Ngumbo Group ambao tuna fedha shilingi bilioni 4.6. Mradi huu unagusa kata ya Ngumbo pamoja na kata ya Liundi. Tuna mradi wa Nangombo Kilosa, mradi ambao unagusa hii kata ya Kilosa hapa ambayo ni makao makuu ya wilaya yetu. Tuna fedha shilingi bilioni 3.7 na mkandarasi yupo na kazi imeanza. Tulikuwa nyuma kidogo kuhusu huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama maeneo ya vijijini, kwa sababu tuko asilimia 65, lakini tunapokamilisha miradi hii tunategemea kusogea kwenda kati ya asilimia 77 mpaka 80. Kwa hiyo ni jitihada kubwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa
Kwa jina naitwa Cosmas Seven Nyoni Mabano Lindongo, ni diwani kata ya Ngumbo. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Ngumbo, kwanza namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia, lakini pia mbunge wa jimbo la Nyasa Engineer Stella Manyanya. Huwa mara nyingi uongoni tunasema mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Kweli rais wetu ametekeleza hususan katika miradi mbalimbali, tukianzia na mradi mkubwa wa maji ambao ulikuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa kata za Ngumbo, lakini pia kata ya Liundi. Huu mradi kwa mara ya kwanza unahudumia vijiji vitano, katika vijiji vitano, kijiji cha Ngumbo, Mbuli, Mkili, Yola na Liundi ambao ni kata mbili. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais. Yaani kwa mfano ukiangalia maji haya ilikuwa kilio kikubwa cha kina mama, kwa sasa yanatoka bila shaka yoyote na hata wananchi wananufaika na maji haya.
Majina naitwa Mariana Silo Mbonji, mkazi wa kijiji cha Ngumbo, kitongoji cha Ntundu. Tunashukuru sana Mama Samia kwa jitihada aliyotufanyia kututoa ndoo kichwani. Kwanza tulikuwa tunateseka, tunaenda kuchota maji mbali, lakini saa hizi maji tunayo jirani haya, tunashukuru sana.